Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inakwambia ukiwa mwaminifu kutoa malimbuko utakuwa na ghala. Maana yake utakuwa na akaunti yenye pesa ambayo haishi. Lakini unatoa malimbuko, lakini akaunti imeisha kabla ya mshahara mwingine. Sio kitu cha kawaida. Jifunze kwenda mbele za Bwana. Jifunze kwenda mbele za Bwana. Ukishasema Bwana wa mavuno, ni mmiliki wa mavuno. Ndio maana una uhalali wa kwenda kuzungumza naye juu ya mavuno ulionayo. Hayaridhishi. Usiogope. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi. Ukipita humo barabarani saa nyingine unakuta mbegu nyingi zimeandikwa za mahindi. Utakuta shamba hili zimeandikwa mbegu hizi, shamba hili zimeandikwa mbegu hizi, shamba hili zimeandikwa mbegu hizi. Na kati ya kitu ambacho unatizama mara nyingi unataka kujua, je, hii mbegu navuna magunia mangapi kwa eka moja? Ni swali la kwanza nauliza. Lakini pia uliza, usiache. Je, hii mbegu inatunzika kwenye ghala? Kwa sababu kuna mbegu zingine huwezi kutunza, zinabunguliwa haraka sana. Kwa lazima uulize, usichukue tu kwa sababu wamekwambia utavuna kingi. Utavuna kingi ni lazima ule, usipokula tunutu wanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wamekuja wamekwambia jaribu mbegu hii. Hii itakusaidia. Tuna uhakika utapata hapa kama gunia 40. Vizuri. Okay, nifanya fanyaje? Wanakueleza na utaratibu wake na kila kitu. Unapanda. Unavuna gunia 10 na walikwambia 40. Itakuwa sio sawa kutokwenda kuwauliza. Mliniambia ndavuna gunia 40, nimepata 10. Ni kosa langu au ni mbegu? Najua hawa watu hawamuulizagi Mungu haya maswali. Lakini usipouliza utajifunza wapi? Kama amesema utapata mara 100 wakati huu pamoja na udhia. Unapata udhia lakini 100% hupati. Unarudi kwa Mungu, nimepata udhia lakini hajafika ile 100 uliyosema. Kuna shida gani? Utashangaa sana kitu Mungu anachokusemesha. Utashangaa kila atakachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi, weka some. Sheria moja waliopewa ya mavuno, hawaruhusiwi kuvuna yale mazao yaliyokwenda kwenye mipaka kule pembeni yakaota kule kwenye mipaka, hawaruhusiwi. Kama ulikuwa unavuna maharage yakadondoka chini, huruhusiwi kuokota. Wamesema haya ni kwa ajili ya maskini na kwa ajili ya wageni. Anasema ndivyo nitakavyobariki kazi yako. Kwa nini kafanya hivyo? Lazima wawe na mindset na msimamo wa kujua kipindi cha kuvuna, wajiandae kupanda. Kwa sababu wanapomwachia yule mtu mwingine, hawamwachii tu kwa sababu wanamwachia, ni instructions kutoka mbinguni za kupanda. Unapomsaidia maskini unamkopesha Mungu. Na ukimkopesha Mungu huwezi ukamdai kwa sababu atakulipa tu kabla hujamdai. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndio maana kila wakati, wakati wa mavuno, wakati wa mavuno, wakati wa mavuno. Huo wakati wa mavuno unahitaji kuomba vizuri kwa sababu watu wengi watakuja hapo. Unabaki unajiuliza, wamejuaje umepata mshahara asubuhi?